Mtazamaji wa Mnana TV, tumefanya mahojiano maalumu na Jaji Mkuu wa Zanzibar ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mahakimu na Majaji Wanawake Tanzania TAWJA. Amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na TAWJA na alikuwa na haya ya kusema kuelekea siku ya kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Sema chama cha TAWJA maana yake ni chama cha majaji na mahakimu wanawake ya Tanzania ambacho tawi lake liko mpaka huku Zanzibar. Kwa hiyo hichi ni chama, niseme ni chama cha kitaifa, maanake kiko Tanzania bara na kiko Zanzibar vile vile. Kwa hiyo mahakimu wetu, majaji wetu wanawake wote ni wanachama wa TAWJA, ambapo kwa Zanzibar tuna makamu mwenyekiti wa chama hichi ni jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Aziza Idi Suedi, na nafasi nyingine vile zimeshikiliwa na warajis na mahakimu wengine wanawake. Niseme ni chama muhimu sana, kinawakutanisha kwanza majaji na mahakimu wanawake wa Tanzania kwa pamoja katika kujadili mambo yao mbalimbali yanayowahusu wao katika kazi zao, lakini vile vile katika harakati mbalimbali za kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Niseme kwamba sisi tunakiunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Tunakiunga mkono katika harakati zao mbalimbali, katika mikutano yao. Kwanza katika ruhusa, tunawaruhusu kwenda kushiriki katika mikutano yao na makongamano yao mbalimbali ambao wanayaandaa. Lakini vile vile tunakiunga mkono kifedha pale ambapo wanatuhitaji tuwasaidie, lakini tunakiunga mkono sisi wenyewe kushiriki katika vikao vyao na mikutano yao ambayo wanaifanya kila wakati. Hata tumeunga mkono kwa kiasi kikubwa sana katika kutengeneza andiko ambalo linahusu udhalilishaji wa kijinsia, yani ni benchmark book ambayo inahusu mambo ya udhalilishaji wa kijinsia. Tumeunga mkono kwa kiasi kikubwa sana, ambalo andiko hilo nategemea litafunguliwa hivi karibuni hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa pamoja, na niliwaambia kwamba wakati wote hata katika mkutano huu ambao wameuandaa, basi sisi tuko nyuma yake.
Okay. Na hivi karibuni kumetolewa takwimu kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuhusiana na wanawake, watoto. Asilimia kubwa sana ya vitendo hivi vimeongezeka ambapo mwaka jana 2024. Kama mlezi wa TAWJA, mmejipanga vipi kutokomeza huu udhalilishaji wa kijinsia?
Yeah, unajua suala la takwimu za udhalilishaji wa kijinsia, kila taasisi inatoa takwimu zake. Inawezekana zimeongezeka kwa matukio ambayo yanaripotiwa katika vituo vya polisi. Lakini inawezekana zimepungua kwa zile mashauri ambayo yanaripotiwa katika mahakama zetu. Kwa sababu sio kila matukio yote ambayo yanaripotiwa katika vituo vya polisi basi yanafika katika mahakama zetu. Sasa hivi sina takwimu rasmi, lakini kwa ninavyojua sisi mahakama tulivyojipanga kwamba mashauri karibu sasa hivi uhai wa shauri la udhalilishaji wa kijinsia katika mahakama zetu basi halizidi miezi 6. Kwa najua naona kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kuwasapoti hao wanaharakati, katika kuwasapoti TAWJA, lakini halikadhalika kupambana na haya makosa ya udhalilishaji wa kijinsia.